Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo kawaida kipindi chako cha Elimika na Malenga ambacho kinaruka kila siku ya Alhamisi kupitia katika studio za Masjid Songea TV, leo kimekuja na mtazamo mwingine, na mtazamo wenyewe ni kwamba tumeona kwamba tufanye ziara katika upande wa vijijini, na walillahi alhamdu, leo hii kwa muda huu tuko katika kijiji cha Msese ambacho kipo katika wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani, na pia vile vile nimekuja na msafara wa baadhi ya viongozi wangu, lakini pia vile vile na baadhi ya mashehe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lengo na madhumuni ya kipindi hiki huwa kinazungumzia masala mbalimbali ya dini yetu, lakini pia bila ya kusahau masala mazima ya kijamii. Kwa hiyo leo nipo katika madrasa katika kijiji hiki, lakini pia vile vile mwenyeji wetu na mwenyeji wangu niko naye Ustadhi Ramadhani. Bila kurefusha mazungumzo, nitamkaribisha yeye kwanza ajitambulishe. Karibu sana Sheikh Ramadhani.
Shukran, shukran.
Karibu sana. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama mtambulishaji alivyotambulisha mapema, ni kweli leo wako katika kijiji cha Msese na kinachopatikana katika kata ya Vihingo, wilaya ya Kisarawe. Alhamdulillah, wageni wetu hawa tumewakaribisha vizuri, na kama mnavyotuona hapa ndo kwenye madrasa, na hawa mbele yenu ndio wanafunzi ambao waliopo, na mimi ndio ustadhi wao kwa jina la Ramadhani Haruna Msuhi. Madrasa hii inaitwa Almadrasatul Khairia ambayo inapatikana katika kijiji cha Msese.
Asante.
Naam, kwa hiyo Sheikh, karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Naam.
Ndugu mtazamaji wangu, baada ya kuwa tayari umeshamtambua Mwalimu Ramadhani bin Haruna ambaye yeye ndiyo mudiri wa madrasa hii, lengo la madhumuni ya kufanya ziara hii ni kuangalia changamoto mbalimbali. Kiukweli ni kwamba mtazamaji wangu wewe utakuwa ni shahidi. Kwanza hapa tulipo tuko chini ya mti, na mti wenyewe pia vile vile ni kwamba hauna hata majani, lakini pia vile vile tunaloa na mvua. Hii ndiyo madrasa. Usije ukadhani kwamba hawa wamehamishwa tu kuletwa hapa. Hii ndiyo madrasa yenyewe. Na kinyume na hivyo, kama mvua itakuwa zaidi inanyesha, basi moja kwa moja wanakaa kwenye kibaraza hiki ambacho tunachokiona pale mbele, na kibaraza ambacho hakitoshelezi. Kwa hiyo miongoni mwa hayo yote, basi moja kwa moja kwanza nitapenda niongee na wanafunzi wangu, watoto wangu. Alhamdulillah, wamevaa vizuri, wamependeza. Na kwa kuwa hili ni jambo la Qur'ani, basi ningependelea zaidi tuanze na Qur'ani. Nani miongoni mwenu anaweza akasoma Qur'ani? Unaweza kusoma Qur'ani eh? Jina lako nani?
Nasr Muhammad Said.
Nasr Muhammad Saidi. Nasr Muhammad Saidi, hebu tufungulie soma Qur'ani kidogo. Changamka kidogo.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha as-samaa'u inshaqqat wa adhnat li rabbiha wa huqqat. Wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhnat li rabbiha wa huqqat. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihim masrura. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Innahu kana fi ahlihim masrura. Innahu dhanna an lan yahura.
بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون.
Hasbu. Sadakallahu al-aliyyul azim. Ndugu mtazamaji wangu, baada ya kuisikia Qur'ani nzuri, masha Allah, Mwenyezi Mungu amzidishie ilmu na ufahamu zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja bado niko na vijana wangu na wanafunzi wangu. Nataka niulize swali. Nani miongoni mwenu anaweza kusoma dua ya kuingilia chooni? Nani miongoni mwenu? Nani anayejua dua ya kuingilia chooni? Wanajua watatu tu basi. Basi. Wengine wote hawajui eh? Ha? Jina lako nani?
Abdul Muhammad Said.
Unajua dua kuingilia chooni? Haya, hebu simama soma dua kuingilia chooni.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Asante, shukrani, jazakallahu khair. Hiyo ndio dua ya kuingilia chooni. Nani anajua dua ya kutokea chooni? Dua ya kutokea chooni? Wanajua ngapi? Watatu tu basi. Wengine hamjui? Mama hapo, hebu soma dua ya kutokea chooni. Simama, jina lako nani?
Amina binti Rajabu.
Amina binti Rajabu. Hebu soma dua ya kutokea chooni.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
No.
Bismillahir rahmanir rahim.
No.
Ghufranaka.
Ghufranaka. Malizia mpaka mwisho. Alhamdulillahi alladhi
Alhamdulillahi alladhi
adhhaba anni al-adha wa afani.
azhaba anni wa
Sawa eh? Sawa. Naomba kidogo nimuelekee mwalimu wetu Sheikh Ramadhani. Sheikh Ramadhani, vijana wetu wanafundishwa masomo gani?
Hapa shekhe, kama ilivyo kawaida, somo kubwa ambalo tunasoma sisi hapa ni Qur'an.
Naam. Naam, sahihi.
Na nadhani mmemsikia kijana alivyokuwa anasoma Qur'ani.
Naam, naam.
Hili ndio tunadili nalo sana, na pia tunasoma tauhidi kidogo, tunasoma sira kidogo, na tunasoma sana sana ni na fiqh kidogo, na fiqh ambayo ndio maarifa ya kufanya ibada.
Sawa sawa. Naam, naam. Naam, naam. Na fiqh kidogo. Aha, mashallah, sawa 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 kabisa.
Naam, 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 naam.
Na bila ya kupoteza muda, nani anaweza akanyosha kidole akanisomea chochote kile? Anaweza akasoma chochote kile katika dini. Ambaye tayari labda pengine anajua chochote kile katika masomo yake, basi nitachagua. Wewe tusomee chochote kile. Chochote kile.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Chochote kile, ikiwa ni hadithi, ikiwa ni nini, chochote kile.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Baba Huraira Mwenyezi Mungu amwe radhi.
Naam. Naam.
Qal, amesema maana kaswati sadakata min mal, Mtume sallallahu alaihi wasallam haipungui mali kwa kutoa sadaka.
Masha. Masha.
Wama zada Allahu abdan bi'afu illa idda, atamzidishia Mwenyezi Mungu mja wake isipokuwa ushindi.
Naam.
Wama tawadha ahdallahu illa rafahu,
Aha. Ma ta'adu Allahu.
hatoacha mja kumnyenyekea Mwenyezi Mungu isipokuwa kumnyanyulia daraja.
Naam.
Akhrajahu al-Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imam Muslim.
Asante. Asante sana. Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, nafikiri hata kwa lile ambalo kidogo limetuleta hapa ni miongoni mwa binti yetu ambalo amelinukuu katika somo lake. Anachosisitiza yeye ni kauli ya Mtume Muhammad sallama ya kwamba sadaka hata utoe vipi haikupunguzii chochote katika kile ambacho unachokimiliki. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ampe fahamu nzuri zaidi. Mwingine nani anaweza kusema chochote?
Haya, fanya haraka kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ana ismi, mimi jina langu Shakira binti Kasim.
Naam.
Ataalam fi madrasati Alhijra Abdultamam Shadhulia Liashurutia iliyopo Msese.
Naam. Naam. Naam.
Taktal Imam ipo chini ya Ustadhi Ramadhani Haruna Msugi.
Naam. Naam. Naam.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An Abi Dharra Jundubi bun Junada radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal ittaqillah haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhulqil hasan. Rawahu Tirmidhi. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Tirmidhi.
Haya, mama yetu huyu hajaitafsiri hadithi hii, ni kuonyesha kwamba kila mmoja aweze kufahamu ya juu ya kile ambacho anachosomeshwa. Lakini hadithi ambayo ameinukuu kwetu, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo, wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khulqin hasan, changanyika na watu na tabia njema, lakini pia vile vile fanya mema ya basi yale maovu utakuwa ni mwenye kuyafuta. Nafikiri moja kwa moja baada ya kuona taswira hii, ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, tumekuja hapa kwa mambo mawili. Kwanza, kuangalia hali halisi za madrasa zetu katika upande wa vijijini. Kwa hiyo kutokana na hivyo basi moja kwa moja nitamkaribisha Ustadhi Ramadhani Harun ili aweze kuainisha japo hata kama ikiwa ni changamoto mbili tatu, kisha baada ya hapo nitamruhusu atoe namba yake ya simu kwa ajili ya suala lolote lile kwa mtu yoyote ambaye yuko tayari kusaidia kwa chochote, basi aweze kusaidia. Ustadhi Ramadhani, karibu sana kwa ajili ya kueleza changamoto ambazo zinahitajika.
Shukran, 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 shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah baad. Watukufu mnaotazama TV ya Masjid Songea, hii ndio hali tuliyokuwa nayo na ndio Uislamu ulivyo vijijini ku. Kwa hivyo changamoto zinakuwa ni nyingi kuliko kawaida. Inafika muda wakati mwingine hata elimu inashindwa kwenda mbele kulingana na changamoto tunazokutana nazo sisi walimu wa huku kijijini. Kwa hivyo hali kama hii, hali ya mvua kama hii, ina maana tunakuwa hatuna uwezo wa kuendelea kusoma sisi. Ndio changamoto kubwa tuliyokuwa nayo hapa. Mazingira kama unavyoona, nyumba iliyopo hapo mbele haitoshi kuingia wanafunzi kusoma. Alhamdulillah, hapa na wanafunzi walioko hapa jumla yao kuu wanakuwa ni wako wanafunzi 31 hadi 40 ambao wanahudhuria kila siku wanakuwa ni 31, lakini kuna mapungufu wanapungua na kuna kipindi wanakuwa wanatimia. Kwa hivyo hiyo ndio hali ilivyo. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye atakayekuwa ameumizwa na jambo hili, yeyote ambaye yuko tayari kutoa kwa ajili ya Allah, basi sisi tupo hapa na madrasa tunaendelea nayo alhamdulillah, tupo kwa ajili ya Allah na tuko tunafanya jihadi ya Allah. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane katika jambo hili ili dini ya Allah isonge mbele.
Miongoni mwa changamoto ni vitu gani?
Miongoni mwa changamoto kubwa ambazo nakutana nazo kama hizi kwamba mwalimu anakuwa katika mazingira magumu ambayo hana uwezo wa kuwamiliki wanafunzi.
Sawa sawa.
Madrasa inahitajika hapa. Utaona kama kuna mijengo huko pembeni kule ndio ambayo tunategemea kutengeneza madrasa, kujengea madrasa yetu, lakini bado hatujapata mtu wa kutushika mkono barabara tuweze kujenga madrasa kwenye kieneo unachokiona hiki hapa hiki. Lakini pia tunahitaji pia zaidi ya hapa, kwa sababu ukiangalia katika mazingira yetu hapa kwenye kitongoji tu hiki tayari tuna kanisa moja kubwa kabisa, kanisa ambalo kila kukicha linakuwa linajaza watu na baadhi ya Waislamu wanalitaji wanaingia kwenye Ukristo. Kwa hiyo sisi pamoja na nyie mnaotazama TV hii tunaomba tushirikiane kwamba kama kutakuwa na uwezekano, kama kuna mfadhili ambaye anaweza kuja kutafuta eneo akatununulia eneo ambalo tunaweza tukajenga msikiti mwingine ama madrasa iliyokuwa kubwa zaidi, ili mradi tu kwamba dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iendelee. Hizi ndio changamoto tutakuwa nazo.
Asante. Mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, nafikiri hali halisi wote tumeiona.
Na sisi tumekuja huku kwa lengo la kukushuhudisha wewe, lakini pia vile vile mudiri wa madrasa hii tayari ameshaainisha changamoto ziko wazi. Moja kwa moja bila kupoteza muda, nitamruhusu ataje namba ya simu ili kwa ajili ya mawasiliano kwa popote pale ulipo, kwa lolote lile, basi unaweza kuwasiliana na Ustadhi Ramadhani Harun. Karibu watajie namba ya simu.
Naam, shukrani. Namba yangu inaanzia na 0659 266 482. Jina linatoka Ramadhani Haruna Msuki.
Alhamdulillah. Mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, namba aliyoitaja haina maana kwamba umrushie pesa, lakini ina maana kwamba fanya mawasiliano, njoo wewe mwenyewe fanya ziara, na hilo ni jambo jema. Mtume mwakilishi wako uje uangalie changamoto. Ikiwa una uwezo wa kununua kipande cha ardhi, basi ukakinunua kipande cha ardhi pamoja pia vile vile na kuwajengea. Lakini hata kama ikiwa hukuweza kujenga, umenunua kipande cha ardhi, basi walillahi alhamdu. La, kutokana na hali hii ambayo tulioikuta, kama ikiwa wewe unao uwezo wa kuja kujenga hata banda la miti, basi juu ya hilo hakuna tatizo lolote. Basi kwa hivyo basi mpaka hapa nasema kwaherini, na insha Allah taala tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni. Asante. Bana mwagi jamani.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, kama vile ambavyo nilivyokueleza kwamba leo tuko katika ziara maalumu ya kidini, baada ya kuzungumza na watoto pamoja na mwalimu wa Qur'ani, pia vile vile ninaye mama au wapo kina mama hapa baadhi yao ambao wamewakilisha wenzi wao, basi atajitambulisha jina lake. Mama, jina lako nani?
Ana ismi, jina langu Farida binti Abdallah, ni mwalimu msaidizi wa Madrasati Khairia Msese.
Naam. Naam. Farida binti Abdallah. Mashaallah. Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, naomba hapa tuzingatie vizuri. Ukhti huyu ni msaidizi wa mwalimu ambaye anayesomesha hapa. Ina maana kwamba si mama ambaye hajielewi elewi, hapana. Ni mama ambaye moja kwa moja anajielewa kiasi ambacho anasomesha madrasa hapa, anashirikiana na Sheikh Ramadhani. Kwa hiyo mama, unaonaje ziara yetu ambayo tulioifanya? Umeichukuliaje?
Alhamdulillah, tumeshukuria vizuri, tunashukuru kwa ujio wenu, mmetufariji katika kazi ya jitihada za kuendesha mbele Uislamu.
Naam. Naam. Alhamdulillah. Naam.
Nashukuru kwa hilo, Allah awalipe.
Alhamdulillah. Allahumma amin. Allahumma amin.
Tunawashukuru sana, karibuni sana, na changamoto zetu kama mlivyoziona, tunaomba msaada wenu, Allah atawasaidia insha Allah.
Asante. Naam. Naam. Allahumma amin. Allahumma amin. Shukrani sana kwa ujumbe mzuri ndugu yangu Muislam, na imani kwamba ujumbe huu utakuwa umekufikia. Kwa haya machache hatuna zaidi isipokuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu atusahilishie, lakini pia vile vile atupe umma ambao ni umma wenye elimu. Mpaka hapa sina zaidi. Shukran sana, jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa